Bwana Zari the Boss Lady ameendelea kuongea mafumbo yake ambayo kusema za ukweli anaonekana kabisa kumlenga Diamond Platnumz, lakini pia inaonekana kulenga wale watu ambao wamekuwa wakimsema sana kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kuterminate na Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakimshangaa sana Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni kama vile ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wamemechisha sana kapo yake yeye na Diamond Platnumz, lakini wakashangaa from nowhere tu eti Zari the Boss Lady sasa hivi ameendelea kuwa katika mahusiano na mtu mwingine. So kitu hiko hapo kimeendelea kumletea maneno mengi sana Zari the Boss Lady, na pia watu wengi wameendelea kumwataki sana na kila mmoja kuongea vitu vyake ambavyo yeye anahisi kabisa kwa upande wake yeye vipo sawa. So bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumziwa sana na kila mmoja kitu hicho hapo lazima aelewe, basi ni kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kukaa kando na Diamond Platnumz. So Zari aliweza kuandika maneno haya hapa, lakini usijali, nitakuja kukuambia amemaanisha nini, kwa sababu hapa ameweza kuandika kwa Kiingereza na kusema kwamba be unapologetically you no matter what people say or think of you. If you ever read anything on the net about me or hear a rumor about me, please believe all of it. In fact, you can add your own. So hapa Zari the Boss Lady ni kama vile ameweza kuongea maneno mazito sana akimaanisha usisononeke kisa maneno ya watu, kwamba Zari the Boss Lady yeye hawezi kusononeka eti kwa sababu ya watu wanasema nini au watu wanataka kitu gani. Lakini pia akaendelea kusema kwamba kama umewahi kusoma au kusikia uvumi wowote kuhusu mimi kwenye mitandao, akaambiwa hivi, kama umeshawahi kusikia ama kusoma uvumi wowote kwenye mitandao, tafadhali amini yote uliyosikia kuhusu mimi, alafu ongezea na maneno yako kwenye huo uvumi uliosikia. E bwana, unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuongea maneno mengi sana, lakini pia the way tuliona pia Zari aliweza kuvumishiwa kwamba ameweza kucheza picha mbaya, picha ambazo zimekuwa zikionekana kama vile akifanya mapenzi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama vile Zari the Boss Lady amekuwa mtu wa kuvumishiwa sana, lakini pia the way watu wamekuwa wakimvumishia, basi na yeye akaendelea kuambia basi ukiwa wewe sasa umekuwa ukiamini kila kitu ambacho kimekutokea kwa Zari the Boss Lady, basi na wewe pia unaweza kuongezea vitu vyako ambavyo wewe unathinki kabisa kwamba vitakuwa sawa, lakini pia unahisi kabisa utafurahi baada ya kuongea vitu hivyo hapo. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaonekana kujiamini sana na hababaishwi na maneno ya mtu yoyote, wala asingeweza eti yeye kubaki watu kuangalia wanasema nini, wanataka nini, ama wanampangia maisha yake yaendeshe vipi, bali Zari the Boss Lady angeweza kudrive maisha yake yeye mwenyewe anavyojua yeye, bila kuhofia mtu yoyote kwamba kitu gani ambacho kingekuja kuhappen. So huyo ndio Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawawezi kuwatakiwa kirahisi kama vile ambavyo wewe ungeweza kumwataki Zari the Boss Lady. E bwana, Zari the Boss Lady ameendelea kuongea mafumbo yake ambayo kusema za ukweli anaonekana kabisa kumlenga Diamond Platnumz, lakini pia inaonekana kulenga wale watu ambao wamekuwa wakimsema sana kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kuterminate na Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakimshangaa sana Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni kama vile ni mmoja kati ya watu ambao Wamekuwa wamemechisha sana kapo yake yeye na Diamond Platnumz, lakini wakashangaa from nowhere tu eti Zari the Boss Lady sasa hivi ameendelea kuwa katika mahusiano na mtu mwingine. So kitu hiko hapo kimeendelea kumletea maneno mengi sana Zari the Boss Lady, na pia watu wengi wameendelea kumwataki sana na kila mmoja kuongea vitu vyake ambavyo yeye anahisi kabisa kwa upande wake yeye vipo sawa. So bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumziwa sana na kila mmoja kitu hicho hapo lazima aelewe, basi ni kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kukaa kando na Diamond Platnumz. So Zari aliweza kuandika maneno haya hapa, lakini usijali, nitakuja kukuambia amemaanisha nini, kwa sababu hapa ameweza kuandika kwa Kiingereza na kusema kwamba be unapologetically you no matter what people say or think of you. If you ever read anything on the net about me or hear a rumor about me, please believe all of it. In fact, you can add your own. So hapa Zari the Boss Lady ni kama vile ameweza kuongea maneno mazito sana akimaanisha usisononeke kisa maneno ya watu, kwamba Zari the Boss Lady yeye hawezi kusononeka eti kwa sababu ya watu wanasema nini au watu wanataka kitu gani. Lakini pia akaendelea kusema kwamba kama umewahi kusoma au kusikia uvumi wowote kuhusu mimi kwenye mitandao, akaambiwa hivi, kama umeshawahi kusikia ama kusoma uvumi wowote kwenye mitandao, tafadhali amini yote uliyosikia kuhusu mimi, alafu ongezea na maneno yako kwenye huo uvumi uliousikia. E bwana, unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuongea maneno mengi sana, lakini pia the way tuliona pia Zari aliweza kuvumishiwa kwamba ameweza kucheza picha mbaya, picha ambazo zimekuwa zikionekana kama vile akifanya mapenzi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama vile Zari the Boss Lady amekuwa mtu wa kuvumishiwa sana, lakini pia the way watu wamekuwa wakimvumishia, basi na yeye akaendelea kuambia basi ukiwa wewe sasa umekuwa ukiamini kila kitu ambacho kimekutokea kwa Zari the Boss Lady, basi na wewe pia unaweza kuongezea vitu vyako ambavyo wewe unathinki kabisa kwamba vitakuwa sawa, lakini pia unahisi kabisa utafurahi baada ya kuongea vitu hivyo hapo. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaonekana kujiamini sana na hababaishwi na maneno ya mtu yoyote, wala asingeweza eti yeye kubaki watu kuangalia wanasema nini, wanataka nini, ama wanampangia maisha yake yaendeshe vipi, bali Zari the Boss Lady angeweza kudrive maisha yake yeye mwenyewe anavyojua yeye bila kuhofia mtu yoyote kwamba kitu gani ambacho kingekuja kuhappen. So huyo ndio Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawawezi kuwatakiwa kirahisi kama vile ambavyo wewe ungeweza kumwataki Zari the Boss.